Waheshimiwa wageni rasmi kabisa, leo wageni rasmi ni hao wanaomaliza, wanaume na wanawake, ni kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wallahi sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiota ndoto kikawa kitu chenye kukifikiria ukaweza kukifanya kiuhakika kikaonekana na kikaanza kutoa matunda, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko hapa, haya ni mahafali ya 14. Mahafali leo hii ni ya 14. Mahafali ya kwanza yalikuwa ni 2012. Ukihesabu 12, 13 mpaka leo 25, utakuta tuna mahafali 14 ya primary. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme tu wazazi tunawashukuruni kwa kutuunga mkono, na si mnatuunga mkono sisi, bali mnaitikia mwito alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kututaka tusome kama alivyotakiwa mtume asome kwa kuambiwa ikra, soma. Lakini aliambiwa ikra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako. Mwenyezi Mungu akumwambia mtume wake soma hiki, alimwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Nasi tuko hapa tunasomesha kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tumeiweka mbele Qur'ani katika masomo yetu yote, lakini pamoja na masomo yetu tunayoyafundisha ya kawaida, lakini yanaongozwa na Qur'ani. Qur'ani ndiyo msingi na tunachegea juu vitu vyake vingine tofauti. Hapa kwetu watoto wanatoka wakiwa wanazungumza lugha ya Kiarabu, watoto wanatoka wakiwa wanajua fiqhi, watoto wanatoka wakiwa wanajua sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wanatoka katika mazingira hayo, lakini wakati huo huo tunashindana na mashule makubwa yaliyokuwepo katika wilaya yetu ya Mkuranga. Ukija kuangalia historia yetu huko nyuma, hatutoki katika 10 bora katika mashule ya Mkuranga, na saa nyingine haitoki, wakati mwingine huwa hatutoki katika 3 bora. Hizi zote ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mkituunga mkono, tunamuunga mkono Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama alivyosema, wamesema vijana sana hapa, Qur'ani ndiyo kila kitu. Qur'ani ndiyo kila kitu. Ukiitaka dunia kuwa na Qur'ani, ukiitaka akhira kuwa na Qur'ani. Na hapa shule hii au shule zetu msingi wake ndio huo. Mtoto anatoka hapa akiwa na mazingira mazuri kabisa ya kuandaliwa, anaweza akawa huku, anaweza akawa huku. Hivi ninavyozungumza, tunao vijana wengi sasa hivi wako katika kada tofauti. Miaka 13 hii tuliokuwa tumeizungumza au 14 hii tulioisema ni mingi sana. Wako ambao waliomaliza sasa hivi vyuo na wako katika maeneo tofauti. Kuna madaktari, kuna watu waliokuwa maofisi ya ofisa katika maeneo tofauti. Hizi zote ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili. Mwito tunaotoa wazazi, tunaijua jamii yetu ya Kitanzania iko vipi katika masuala ya kielimu. Ukitaka kujua tuko vipi, fatilizia tu wewe mwenyewe, fatilizia uone namna gani jinsi tulivyokuwa nyuma. Tuko nyuma, pamoja na juhudi hizi tuko nyuma sana sana kabisa. Ukiangalia admission za vyuo vikuu, si mara nyingi Waislamu sisi kuweza kupituka asilimia 20, bado tuko nyuma sana ndugu zanguni. Kwa hiyo kuna juhudi za makusudi tunatakiwa kuzifanya. Miongoni mwao hizo juhudi ni haya ambayo tunayoyafanya ya kusimamia mashule kama haya. Tusimame, tuungane mkono, Tushikamane na tusivunjane moyo. Tusivunjane moyo. Ukimpa mtoto Qur'ani ikikaa katika kifua chake, alafu ukampa ndani yake fiqh, ukampa ndani yake mathematics, ukampa physics na masomo mengine, hapo ndipo hali itakuwa nzuri. Watu wanajitambua, wanaijua dini yao, wanaijua na akhira yao, na haya ndio aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho kabisa nitoe shukrani za dhati kwa vijana wangu wanaosimamia haya majambo. Mimi nasema vijana wangu wenyewe wananiita baba na wanastahiki waniite baba. Hawa wote nimewalea, wote mnaowaona nimewalea from nothing mpaka wanakuwa wanasoma na tunawapa majukumu. Kazi hii tulianzia chini mpaka sasa hivi na wao wanafanya kazi ya kuendeleza mambo haya, na inshallah yataendelea na kuendelea. Semin amin. Inshallah yataendelea na yataendelea, na tutazidi kutoa kila siku, kila mwaka, ili hili jambo liweze kuenea Tanzania nzima, bali ikiwezekana hata nje ya Tanzania waweze kupata faida ya mambo haya. Wallahi ya kuzungumza ni mengi sehemu kama hii. Tunakushukuruni Sheikh Madingo kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nashukuru Sheikh wangu Ali Asa, yani jicho la Qur'ani. Hii Qur'ani mnaiona inasoma somo hapa, ana timu yake kubwa, Sheikh Ali Asa anasimamia hapa. Lakini nimshukuru sana ndugu yangu Sheikh Bamaja kwa kazi nzuri ambayo inayosimama katika malezi. Kwani hii Qur'ani bila malezi hakuna. Kuna program maalum kabisa, si kwamba watu wanaenda hivi hivi. Kuna program na mipango maalum ya kimalezi ili mtoto hii Qur'ani aweze kutoka nayo katika maisha yake ya kila siku. Tunakushukuruni inshallah. Mwenyezi Mungu atakufungulieni dunia yenu na akhira yenu kwa kazi nzuri ambazo mnazozifanya. Tunawashukuru walezi ambao mnacheza na watoto wao muda wote. Mwenyezi Mungu atawalipeni kheri. Wallahi hivi vimshahara mnavyopewa havilingani kabisa na kazi ambayo mnayoifanya. Mnastahili shukurani na Mwenyezi Mungu atawapa. Lakini tunawashukuru wote, mafanikio ya haya yanayoonekana, wapishi mnastahili sifa kwa sababu nyinyi ndio mnawafanya watoto wale, walimu wale na mambo yaende. Watu wa usafi mnastahili sifa kwa sababu bila ya usafi mambo hayaendi vizuri. Tunawashukuru wanajazari kwa yote ambayo mnayofanya inshallah. Bila kusahau Ibn Jazari TV kwa kazi kubwa ambayo inayofanya ya kupeperusha hizi nashati zinazotoka hapa zitakwenda mbele huko. Na nimshukuru ndugu yangu wa darsa leo amesema hapana, ametoka mjini, amesema mimi nije na mimi Ibn Jazari niweze kuyatoa haya yanayofanyika hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndiye alikuwa mkurugenzi akitoa salamu, lakini amesema jina ambalo sisi huwa tunatumia kumuita baba kwa sababu ya malezi. Ninukuu neno lako tu moja kwa baba ulilolisema kwamba Qur'ani ni kila kitu. Ulivyotuchukua sisi mwaka 2008 na kutuweka pale katika kituo cha Markazi Shafii Mwananyamala, mimi binafsi nilikuwa nipo darasa la 7. Umenitoa mtaani ukaniweka kituoni kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani. Historia yangu kwenye somo la hesabu nilikuwa nipo nyuma sana, licha ya kuwa nipo darasa la 7, lakini ule mwezi wa 12 sikosei, wakati naingia pale ndio naingia darasa la 7, pale tulikuwa tumewekwa halaka tofauti tofauti. Nikakabidhiwa kwa akhi Bwana Asa, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Tulikuwa tunagombana sana kwa sababu ilikuwa kila siku tuamke saa 10, alafu shule kule inabidi tuwahi ile speed test saa 12 kamili. Yeye akhi alikuwa aniruhusu mimi nitoke mpaka nisome darasa. Tena anambia akhi kaniwahi kule masomo, ndio hata utoki mpaka usome Qur'ani. Kwa ikawa tunazozana, lakini Kilichokuwa kinafanyika ilikuwa lazima nihifadhi ndio nitoke. Baada tu ya kuanza ule mchakato, ilikuwa tukifanya zile speed test za hesabu, muda mwingine mnapewa yale maswali 50. Basi mnaweza kujikuta kwenye yale maswali 25 yote mimi ninapata yale ya mwanzo. Alafu huku kwenye 25 ya pili bado ninababaisha. Lakini kadri siku ilivyokuwa naenda bize na Qur'ani, mpaka yule mwalimu wangu wa hesabu akawa anashangaa, wewe umempata nani anakusomesha huko mtaani? Mimi nilimwambia sasa hivi nakaa kituo cha kuhifadhi Qur'ani. Yule mwalimu alifunga safari, alikuja pale akaangalia zile harakati tunazofanyishwa na akauliza ratiba ambayo tunayofanyiwa pale. Mwisho wa siku alikuwa ni Mkristo, alisilimu kwa sababu tu ya yale mabadiliko ya Qur'ani na huku mambo yanavyokwenda juu ya shule. Kwa nirudi kwa wazazi, hawa darasa la 7 wanahitimu hawa. Hapa wameondoka na Qur'ani, wapo waliomaliza msahafu, wapo ambao wanaendelea. Wallahi tuwashikishe hii Qur'ani, watafika ambapo wewe mzazi hukutarajia mwanao atafika. Kwa hiyo tuendelee na hili jambo la kuwashikisha watoto na sisi wenyewe kuibeba Qur'ani, tutafika ambapo hatutarajii kufika kwa baraka na utukufu wa Qur'ani yenyewe. Hivi sasa linakuja tukio ambalo ni